Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Asamba, nikiwa spika wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Leo hii nataka kunena kuhusu siasa ya mkoa wa Magharibi. Kwa saa hii tunaona ile kitu ambayo kinaendelea Western, na hii tukiendelea hivi, mimi ninaona ya kwamba katika siasa zinazokuja za 2027, the Western people, the Luhya people, the Mulembe people ndio wataenda kuwa the biggest losers kwa sababu ya migawanyiko ambazo tunaona zikionekana katika mkoa wetu wa Magharibi. Watu wa Luhya saa hii viongozi wetu tumekuwa wengi, viongozi ni wengi na kila kiongozi anajiona kama yeye ni takana kuwa anaongoza viongozi wa Waluhya. Lakini kitu ambacho mimi niko nacho na shida ni kwamba sisi Waluhya hatuna chama, tumeingia katika vyama za watu wengine, na hii mambo ya kuingia katika vyama za watu wengine zinaenda kutugawanisha kwa misingi ya vyama, kwa sababu ukiangalia chama cha Ford Kenya ni chama cha Moses Wetangula, lakini ni chama ambacho kilitokea Nyanza, chama cha Jaramogi Oginga Odinga. Chama cha DCP ni chama cha Central Kenya kutoka kwa Rigathi Gachagua. Chama cha Jubilee ni chama cha Uhuru Kenyatta kutoka Central. Chama cha Wiper ni chama cha Eastern cha Wakamba. Chama cha DAP ni chama cha Uhuru Kenyatta ambacho ndio wakina Natembeya wanatumia. Nimeangalia hii siasa vizuri kabisa, nimeona ya kwamba former President Uhuru Kenyatta anataka atumie hii mgawanyiko wa vyama katika mkoa wa Magharibi kunufaisha chama chake cha Jubilee. Very soon, kwa saa hii tunaona kwamba George Natembeya ako ndani ya chama cha DAP na hiki chama cha DAP ni chama chake Uhuru Muigai Kenyatta. Saa hii chama cha DCP ambapo deputy party leader wake Cleophas Malala wameanza kumshukushuku pale DCP kwamba anataka kubomoa DCP, na mimi nataka niwaambie very soon, very soon chama cha DCP Malala anaenda kupigana na ndani ya chama cha DCP, na mtu mwenye anatumia Malala pale DCP ni Uhuru Muigai Kenyatta. Anatoka DCP anaingia Jubilee. The same same Uhuru Kenyatta anatumia Edwin Sifuna kupigana ODM. ODM ikishavunjika anataka aingie Jubilee. George Natembeya hawa kuna chama cha DAP. DAP na Jubilee ni chama the same. Waingie pamoja ili wachukue Matiang'i asimame kama president na wachukue Muluya kukuwa deputy president. Kwa hivyo hivyo venye tunaenda hivyo, kama hatutapiga hesabu zetu vizuri, sisi kama Waluhya bila chama we are going to lose it. Kwa sababu gani tunaenda ku lose? We cannot go on the bargaining table kama hatuna chama yetu ya kisiasa. Hauwezi enda kwa bargaining table na chama cha Jubilee ati Matiang'i amesema president Natembeya ni deputy wake, ama Sifuna ni deputy wake, ama Wamalwa Eugene ni deputy wake, kama hatuna chama. Whichever bargaining we are going for haitasaidia Muluhya because Jubilee will be bargaining on behalf of the people of Central Kenya. Sisi hatuwezi enda kubargain tukiwa ndani ya chama cha mtu mwingine. Ndio mimi nataka kuomba viongozi wetu wa Luhya tukae chini tujiulize swali, ni siku gani tutakuwa na chama ambacho kitakuwa kinaunganisha Waluhya wote pamoja, ambapo tunaweza enda kwa bargaining table, tuende kubargain kitu ambacho kitasaidia chama chetu, kitu ambacho kitasaidia watu wetu na kitu ambacho kitasaidia eneo letu. Sisi tumekuwa tukidandia vyama za wenyewe. Cleophas Malala alikuwa amedandia UDA akafukuzwa, akaenda akadandia chama cha DCP, anaenda kufukuzwa, aenda adandie Jubilee. Sifuna Edwin amekuwa katika chama cha ODM hii muda yake yote, lakini from ODM atafukuzwa, ambapo sasa they don't consider him as a member of ODM, aende kudandia chama ingine ya Jubilee. Tunaona George Natembeya chama chenye amedandia si chama cha Waluhya, chama cha DAP ni chama cha Central Kenya. Kwa hivyo lazima viongozi wetu wachukue hatua, wafikirie kwamba tukue na chama, tukue Luhya people, we are the second largest community in Kenya. We should be having the one of the largest political parties in Kenya. Lakini angalieni venye sisi tuko too confused. And this confusion inaenda kutucost come 2027. Kwa hivyo ile kitu ambacho nataka kuomba viongozi wetu wa Luhya, tafadhalini kujeni pamoja. Tuko na Luhya tycoons, tuko na Luhya businessmen, tuko na Luhya politicians. Why can't we come together, Reason together, form a political party together, a political party that shall be formed by Luhyas, founded by Luhyas, funded by Luhyas, operated by Luhyas and managed by Luhyas, so that even other people wanaweza kuja kwa table yetu waseme ya kwamba we are going on the bargaining table, ile table ambayo imeweza kuwekwa na Waluhya. Itakuwa rahisi sana kudevelop our region. Lakini kama hatuwezi fikiria kitu kama hiyo, we are going to be the biggest losers in the next coming general elections. Hizi siasa za kibinafsi, ati mimi niko UDA, mimi niko ODM, mimi niko Jubilee, mimi niko DAP, mimi niko wapi, mimi niko Ford Kenya. Hizi migawanyiko za vyama mingi katika mkoa wa Magharibi zimetucost for the past 60 years and it is still costing us. If this generation ambayo tuko nayo sasa itaweza kufikiria jinsi vile wanaweza saidiana ili waform chama kimoja cha kisiasa, itakuwa ni benefit kwa watu wetu wa Luhya, both in Western region and in other regions like Nairobi. Watu wetu, nataka tufanye namna hii, tutafute pesa, tujiunge pamoja, tuongee sauti moja, tutengeneze chama ambacho kitakimbia Kenya mzima kikitafuta umaarufu. Tusipofanya namna hivyo, tunapoteza. Asanteni sana. Babu ndio akishaingia aseme ya kwamba Wakikuyu ndio waliniweka, aseme ya kwamba Nairobians ndio waliniweka hapa. So Gakuya anapo support Babu, hata Sakaja support tu Babu, hata George Aladwa asupport tu Babu, aseme kwamba Babu, hata wewe mimi nakunga mkono, ndio Babu apate uzito, ndio akiingia atasaidia Nairobians moja kwa moja, bali hata kuwa anasaidia kabila fulani peke yake. Kwa hivyo mimi naona kama viongozi hao wote wana confirm tu, watupatie tu confirmation ya kwamba Babu is the best choice to lead Nairobi as a governor.
What do you think about mpinzani wake mkubwa kujiondoa ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Timothy Wanyonyi?
Sorry?
What do you think about mpinzani wake mkuu pale ODM wa Babu kujiondoa kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Nairobi governor na kwenda kuwania nyumbani? Lakini leo hii tunavyoongea pia si ati tu ako hivyo, bado kuna mpinzani mwingine pale ODM ambaye ni rafiki yake ambaye ni chairman wa ODM Nairobi, George Aladwa. Pia ana nia kuwania, lakini alisema yeye mtu asimgonganisha na Babu. Maybe maoni kama hayo unafikiri maybe kusema kwamba mtu asinigonganishe na Babu, na kwamba namuogopa ama vipi?
Okay, Tim Wanyonyi kutoka Nairobi akaenda Bungoma, although sijaridhika kwamba timu alienda Bungoma kusimama huko akaacha na Nairobi, lakini timu kutoka Nairobi aenda Bungoma haikuwa inafungulia Babu mwanya wa moja kwa moja, ilikuwa ni kwamba ilikuwa inafungulia mtu mwingine, lakini katika ile mwanya Babu ndiye ashaonekana kwa ile mwanya mapema kuliko ule mtu mwingine mwenye walikuwa wanakusudia kwamba anaweza ongoza Nairobi. Kwa hivyo hiyo timu tena kutoka Nairobi kwenda Bungoma imeweza kupatia Babu Owino mileage kubwa. Nikikuja kwa ndugu yangu George Aladwa ambaye ni rafiki yangu zaidi. George Aladwa is my best friend. Na naona kwamba George Aladwa, nimewahi interact na George Aladwa wakati alikuwa meya wa Nairobi. Alikuwa tena kiongozi mzuri sana. George Aladwa hana ukabila. Ulikuwa unapitia pande hii unapata Mjaluo anaingia kwa ofisi, ukiangalia chini kuna Mkisii, ukiangalia hiyo side nyingine kuna Mkamba, ukiangalia huku unapata kuna Msomali, unapata kuna Mluhya. So George Aladwa alikuwa anahudumia watu kwa level moja. Lakini George Aladwa ambaye ni candidate tena kusimama governor hapa Nairobi, kama ameshasema kwamba mtu asinigonganishe na Babu, inamaanisha kwamba ashaona uwezo wa Babu kulinda na kuongoza Nairobi na uwezo wake ni kama ziko tu the same. So anaona yeye kama anaweza shinda ni sawa, na kama Babu anaweza shinda naona ni sawa. Na mimi nataka kuomba Babu Owino, chama ya ODM usiitupilie mbali, endeni kwa nomination hata na huyu Aladwa, najua utamshinda. Mwenye atashindwa aongoze asupport mwingine. Kwa hivyo, kwa sababu Aladwa ashajua kwamba Babu Owino number one ako na experience ya kuongoza Nairobi, number two ako na usemi. Kwa hivyo hawa watu wawili, mimi naona kwamba Aladwa kama ataachia Babu na ampatie support, Babu atapita hii kitu mapema sana asubuhi, asubuhi na mapema Babu atakuwa ndani. Yes.